Huko Mashariki ya Kati tunafahamishwa kwamba ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu inasema mpango wa kuachilia mateka umekubaliwa. Netanyahu alikuwa amechelewesha kura ya baraza la mawaziri kuidhinisha mpango wa kusitisha mapigano Gaza uliotarajiwa siku ya Alhamisi, akishutumu Hamas kwa kutaka mabadiliko dakika za mwisho kwenye makubaliano hayo. Siku ya Ijumaa asubuhi, ofisi yake ilisema Netanyahu alikuwa amefahamishwa na timu ya mazungumzo kwamba makubaliano kuhusu mpango huo yamefikiwa. Ameamuru baraza la mawaziri la usalama wa kisiasa kukutana baadaye siku ya Ijumaa na serikali kisha itakutana ili kuidhinisha mpango huo. Ofisi ya Netanyahu ilisema familia za mateka zimearifiwa, iliongeza. Wawakilishi wa Israeli, Hamas, Marekani na Qatar wametia saini rasmi mkataba huo mjini Doha, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalitangazwa kwa mara ya kwanza Jumatano na wapatanishi wa Marekani na Qatar. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani alisema makubaliano hayo yataanza kutekelezwa Jumapili, yakisubiri idhini ya baraza la mawaziri la Israel. Wakati huo huo, Netanyahu alisema maelezo ya mwisho ya mpango huo bado yanashughulikiwa, lakini alimshukuru Biden kwa kuendeleza. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.